Sisi tumesema na Raila Odinga hatutaki tena siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Tunataka tuunganishe Wakenya wote watembee pamoja, tuweze kushughulika na mambo ya development ama mambo ya maendeleo. Siasa ingoje kwanza. Siasa wananchi wanajua vile ya kupiga kura 2027. Ni kweli ama si kweli? Si kura iko 2027? Si kila kiongozi ataenda na scorecard yake. Yule amefanya kazi si mnamwambia aendelee. Yule hajafanya kazi si anaenda kulima ama anaenda kuvua samaki? Kwani iko shida wapi? Lakini kwa sasa tuungane sisi wote kama viongozi, tufanye mambo ya maendeleo, tujenge soko kama hii, wakulima wetu wapate mahali ya kuuza mazao yao. Wale majamaa, mashujaa wa ukabila, si ndio? Na architects wa kugawanya wa Kenya, sisi tunawaambia ya kwamba sisi tuko tayari kabisa, lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza. Ruto must go, it cannot be a manifesto. Hiyo manifesto ni manifesto ya chini sana, kwa sababu ama namna gani? Kwa sababu wale watu wengine pale hawana mpango yoyote, ati mpango yao ni Ruto must go, na Ruto asipoenda mtadu. Ndio mimi nashangaa ati manifesto yao kubwa usiku mchana, Ruto must go. Mimi nataka wale watu wa Ruto must go niwaeleze, my friends, tafuteni sera ya kuuzia wananchi. Wananchi wanajua tumepanga mambo ya barabara tunajenga, mpango yenu ni gani? Ndio hii tunaendelea na affordable housing na masoko na hostels, mpango yenu ni gani? Hii ziwa Victoria ni rasilimali kubwa tumepatiwa na Mungu, lakini we are failing to exploit the resources in Lake Victoria because we don't have the necessary infrastructure ya kusupport our fishermen and fisherfolk ili waweze kututolea samaki ya kutosha na tuwe na vifaa and infrastructure that is going to support our fishing. So leo mimi nimeenda kule Muhuru Bay na tumeanzisha pale Paya. Kenya Ports Authority wanajenga paya kuanzia leo pale Muhuru Bay. Pia tunajenga pale fish landing site ambayo tutatumia milioni 150 ili tuwe na storage ya samaki, tuwe na processing ya samaki, tuwe na cold room ya samaki, ndio wale wavuvi wetu wasifanye kazi ya bure, alafu samaki ikitoka kule ziwani ikuje iharibike. Tuko na mpango ya ajira ya vijana hawa, mambo ya digital jobs, maneno ya infrastructure development, ile mpango yetu ya export of labor. Mpango yenu kwa vijana ya Kenya ni gani? Msituambie ati mpango yenu kwa vijana wa Kenya ni Ruto must go. Hiyo ni upumbavu. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana ama hatukubaliani bwana? Kwani hii must go si tumekuwa tukisikia? Si kulikuwa na wimbo ingine Moi must go? Si tulikuwa na ingine must go? Sasa iko kitu mpya hapo? My friends, be a bit innovative. Wachana kuwa na mambo ya upuzi. Tafuteni njia, tafuteni sera. This country can only be changed by leaders who have a vision and who have the courage to implement a vision that can transform our nation. You cannot transform this nation through shortcuts. Hii Migori ilikwama nyuma siku mingi, lakini safari hii nimesema liwe liwalo, hii Migori lazima iwe katikati ya mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Migori? Nasikizeni watu wa Migori, sio tafadhali. Safari hii hamwezi kubaki nyuma. Hata kama mtataka kubaki nyuma, mimi nitawalazimisha twende mbele pamoja. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Kwani nyinyi mnataka kubaki nyuma mkifanya nini huko nyuma? Si twende mbele pamoja? Wale wanakubali twende mbele pamoja nione. Sasa niwaulize, si hata msemo ya ODM inasema mbele pamoja? Sasa hii nyuma mnataka kubaki mkifanya nini? Tunaenda mbele pamoja. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa ni kwa sababu ya masomo ya watoto wetu, mambo ya education.
Knowledge accumulation, mambo ya training. Uwanja huu ambao mnaona leo iko nyasi hapa, tutabadilisha iwe college ya mambo ya livestock ambayo itasaidia kaunti hii ya Migori, itasaidia kaunti ya Kisii, itasaidia kaunti ya Nyamira, itasaidia kaunti ya Narok, itatusaidia mpaka kaunti ya Homa Bay, Kisumu mpaka Siaya, kwa sababu hapa ndio tutakuwa na the largest animal health and livestock college. Tumekubaliana jameni? Na mimi lazima nitoe shukurani. Gavana wetu Bwana Ochilo Ayacko amekubali kutupatia shamba hii tuweze kujenga hiyo college. Mimi nakwambia my friend Ochilo Ayacko, asante sana. Thank you very much for minding about the business, especially wafugaji wa sehemu hii, kwa sababu hii Migori ndio iko na ng'ombe nyingi sana hapa Nyanza ya hii Nyanza yote, and therefore this college is appropriate in this place. Nataka pia nimshukuru mjumbe wetu Bwana Walter Owino. Huyu Walter Owino, sawa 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 sawa, ametupatia pesa 50 million ya kuanzisha hii college. Na mimi nataka niseme asante sana mheshimiwa, that is foresight, kuangalia mbele. Na kwa sababu mumepiga hiyo hatua, mimi nimekuja hapa kuendorse na kusema sasa serikali ya kitaifa, mimi na huyu John Mbadi tutaongeza milioni 200 tu. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tutawaongezea milioni 200 kwa sababu hii college inahitaji milioni 300 ndio iwe milioni 250 ndio iwe kamili. Sasa wewe John Mbadi, unajua vile tumeongea, hiyo kisu yako enda kata namna hii ndio ipatikane pesa ya hii college ya watu wa hapa. Kuna watu wengine wanataka kutuelekeza kwa mambo ya siasa, wanaelekeza sisi kwa mambo ya chuki, wanatuletea migawanyiko, wanatuletea ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa tufukuze, tunataka kuzalisha chakula tufukuze njaa. Hawa vijana wanataka kwanza tuwapangie ajira. Sisi tunataka kuunganisha stima kwanza, uvuvi tunataka tuendeleze kwanza, mambo ya ICT hub tunataka tujenge kwanza. Ngojeni, wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila. Ati nyinyi mnaungana kwa sababu ya mambo ya chuki na mambo ya ukabila, ati na mambo ya migawanyiko. Watu wa Rongo, mimi nataka niwaulize, saa hizi ni wakati wa siasa ama ni wakati wa maendeleo? Saa hizi ni wakati wa siasa ama maendeleo? Si ni wakati wa maendeleo? Na nyinyi ikifika wakati wa uchaguzi, nyinyi ndio mtaamua. Si mtajua ni nani amefanya nini? Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, wacheni kimbelembele, wacheni fitina na chuki, wacheni mambo ya ukabila. Wacha tujenge Kenya. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kujenga Kenya, nani yako na mpango ya ukabila. Mimi nataka vijana wa hapa Rongo mnisikize. Vijana hoye! Sikizeni vijana, sawa sawa. Tuko na mpango mara tatu ya ajira kwenu, three pathways ya ajira. Hapa leo nimekuja kuangalia soko tunajenga hapa Riosiri, sawa sawa, na tuko na modern market tunajenga hapa kwenu Rongo. Hapa Rongo nimewawekea milioni 300 ya kujenga modern market ya Rongo. Hapa University ya Rongo, sikizeni, hapa University ya Rongo pia tumeweka kandarasi ya kujenga hostels ya vijana 2,500. Vile vile tumeweka affordable housing hapa Rongo. Hiyo program yote ya affordable housing, ya modern market ya hapa, ya market ya kule, ya hostels ya university, Hiyo mpango yote inahitaji vijana zaidi ya 2,000 ya hapa Rongo wa kufanya hiyo kazi. Tunahitaji vijana engineers, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji electrician, hata mtu ya mkono. Nyinyi watu wa hapa, vijana wa hapa, muko tayari ama muko tayari kwa hiyo kazi? Muko tayari ama muko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ikipatikana kiwandani si mtafanya? Ikipatikana kwa affordable housing si mtafanya? Ikipatikana kwa kujenga market si mtafanya? Tuendelee ama tuendelee? Hiyo ni number 1. Number 2, vijana munisikize. Number 2, tumekubaliana ya kwamba kuna kazi mitandaoni. ICT Hub, Jitume Center, na tumekubaliana na hao wabunge, kila mbunge ajenge ICT Hub kila ward. Every ward must have an ICT hub. Ili vijana hawa wakimaliza form 4 ama wakitoka mahali popote waende kwa ICT hub. Mjumbe akijenga ICT hub, serikali ambayo mimi naongoza tutaweka internet, tutaweka stima, tutaleta mwalimu wa kuajiri na maneno hiyo. Na vile vile tayari tumepangana na nchi za nje ambao wanatafuta vijana wa kufanya kazi katika mitandao inaitwa digital jobs. Sasa nyinyi vijana wa hapa Rongo nataka munisikize makini bwana. Sawa sawa. Wewe anza kupangana na mjumbe wako, uulize wapi ICT hub yetu ya ward fulani, kwa sababu tunataka wewe uende ufanye kazi hapo, ufinye kompyuta, uweke pesa kwa mfuko. Vijana wa Rongo mko tayari? Hiyo ni kazi ya pili. Kazi ya tatu, tumekubaliana ya kwamba mahali kazi itapatikana vijana wa Kenya watafanya. Ikipatikana hapa Rongo si mtafanya? Ikipatikana kule Migori si mtafanya? Ikipatikana kazi Nairobi mtafanya? Ikipatikana kazi Ulaya mtafanya? Ikipatikana Marekani mtafanya? Na ndio tumeweka mpango ile ambayo tunaitwa export ama migration of labor. Tumeweka bilateral labor agreements na nchi 19 mahali wa Kenya wanaweza kwenda kufanya kazi na watuletee pesa tujenge nchi yetu. Sasa nyinyi vijana wa Migori, mimi nataka niwaongeleshe vizuri. Either upange kazi kwa program yetu ya mambo ya affordable housing, ama kama hujapata uende ujipange kwa kazi kwa digital jobs, ama kama hujapata uende ujipange kwa kazi kwa export of labor. Na hiyo kazi yote haiwezi kukuja kutafuta wewe nyumbani, lazima ujitume. Wewe unafikiri kazi itakuja kutafuta wewe kwa nyumba? Si lazima utoke kwa nyumba ukuje utafute hiyo kibarua? Ama namna gani wangwana wa Rongo? Nyinyi mtajituma ama mtangojea? Mtajituma ama mtangojea? Hebu nione wala wanasema watajituma, nione kwa Nilikubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe Kenya. Watu wa Migori. Sawa sawa. Si mimi nilikubaliana na baba. Tukasema tuunganishe Kenya. Tukasema tuangamize mambo ya ubaguzi. Tuondoe mambo ya ukabila. Tuondoe mambo ya chuki. Ati kuna watu wengine wanakusanyana pale ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance. Ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Kwani wako na serikali nyingine ya Kenya? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Si mnalipa ushuru? Opiyo Wandayi anatosha ama hatoshi? Mbadi anatosha ama hatoshi? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, wacheni ukabila, wacheni ni chuki. Wacha tuunganishe Kenya. Kenya ni yetu sisi zote. Na mimi nataka niwaulize watu wa sehemu hii. Sawa sawa? Mimi nawauliza, vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tulifanya sawa? Tuunganishe Kenya. Tuweke watu wa Kenya pamoja. Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya. Bas. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Asanteni sana watu wa Migori. Mimi nitakuja hapa tena na tena mpaka tukamilishe hii miradi yenu yote, alafu tutasonga mbele. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara. Mambo ya barabara imetuletea kizungumkuti.
Lakini sasa tumepanga funding model mpya. Mimi nawashukuru sana, mlinipatia huyu muungwana anaitwa John Mbadi. Mpigeni makofi John Mbadi. Huyu muungwana anaitwa John Mbadi. Nimemweka pale Treasury. Sawa sawa. Na nilijua ya kwamba alikuwa amekula samaki aina ya omena. Sasa mambo yake iko chonjo kabisa. Sasa tumepangana na yeye na sasa tumepata pesa ya kusukuma barabara zetu. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Rongo, zile barabara zote zilikuwa zimekwama tayari. In the last 2 months tumetoa pesa 700 million ya kulipa macontractors wetu, na tuko na pesa ingine shilingi bilioni 2 ambaye Mbadi ya hapa Migori peke yake. Mahali huyu Mbadi ameweka shilingi bilioni 2 ingine ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna barabara ya Migori inakwama tena. Watu wa Migori tunaelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Tupange mambo ya yenu ya barabara. Mimi nimekuja hapa leo tena kwa sababu kuna wananchi wengi Migori hawana stima makwao. Bado kuna giza nyingi, ni kweli ama si kweli? Na hii Migori vile vile ilibaki nyuma siku nyingi. Sasa nimekubaliana na Opiyo Wandayi, waziri wetu wa mambo ya energy, na yuko hapa. Tumekubaliana na yeye tunaweka pesa ya serikali. Migori hoye! Migori hoye! Tunaweka pesa ya serikali na hiyo mradi tumekuja kuanzisha leo. Contractors tayari tumefanya procurement. Hiyo kazi inaanza leo ya kuunganisha stima watu wa Migori. Tumewapatia shilingi 1.9 billion ya watu wa Migori. Tuunganishie watu ama familia ama manyumba 18,000 mpya kabla ya Disemba mwaka huu. Huyu Wandayi atakuwa amemaliza hiyo kazi. Alafu nitapanga ya mwaka ujao, alafu nitapanga ya mwaka ile ingine, mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Migori. Migori hoye! Ama nyinyi mnataka kukaa kwa giza? Muko na biashara na giza? Sikizeni bwana, tunataka kuondoa giza sehemu hii, tuunganishe stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama mnasemaje? Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? So tunakubaliana twende barabara hiyo. Katika bajeti ya mwaka huu nimeambia waziri wangu Bwana John Mbadi aweke bilioni 2 tena ya kuajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu, kwa sababu tunataka kufunga pengo ya watoto wetu wanaenda shule na hakuna walimu. Tunaelewana jameni? Na nikakubaliana na nyinyi ya kwamba lazima pia tuhakikishe hakuna mtoto anakosa elimu kwa sababu wazazi wake ni maskini. Na ndio tumetengeneza funding model ya university ambayo itapatia mtoto wa kutoka nyumba maskini scholarship ya serikali 90%. Ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma, hajaenda university ama hajaenda TVET ati kwa sababu mzazi wake ni maskini. Tumekubaliana jameni? Ameniambia kuna waalimu 8 peke yao ambao wanalipwa na serikali na inahitajika waalimu zaidi ya 30. Sasa nimekubaliana na yeye ya kwamba tayari katika bajeti yetu ya Kenya tumeweka pesa bilioni 2 ya kuajiri walimu wengine 20,000. Kwa hawa walimu 20,000 tutaajiri, tutahakikisha kwamba shule hii imepata walimu. Lakini kwa sasa, kwa sababu nimefika hapa na mimi ndio kusema, wiki 2 zijazo walimu 10 wapya watakuwa wamekuja kwa hii shule. Si ndio jameni? Si ndio? Ndio tupunguze mzigo ya wazazi kulipa gharama ya walimu. Na ndio mimi nawaambia watu wa Rongo na Kenya, it is the reason why I decided that matters education we have to pay attention. Na ndio sababu nimeajiri tayari in 2 years, nimeajiri walimu 76,000 kwa sababu tunataka kuondoa mzigo wazazi wengi Wanalipa walimu katika mashule yetu wale wa BOM teachers. We want to reduce BOM teachers by transiting them to government sponsored and government paid teachers. Tunaelewana?